Hapa ndio katika ukumbi mkubwa kabisa wa kimataifa wa Kenya, KICC. Kilichowajaza hapa wakati huu, bado IEBC haijaweka bayana nani anaongoza. Tutakwenda kujua, wacha tuzungumze nao tupate kusikia nini hasa kimewakusanya katika maeneo haya. Tunaweza tukazungumza. Unaitwa nani?
Naitwa Philip Wamole.
Kwa nini umekusanyika hapa wakati huu?
Ati?
Kwa nini umekusanyika hapa wakati huu mkisherehekea?
Tuko na furaha kwa ule rais wetu naye tulikuwa tunatarajia amefaulu kufanya nini hiyo.
Lakini IEBC hawajatangaza chochote mpaka hivi sasa.
Lakini tuko na imani.
Imani hiyo ndio imewakusanya hapa na mnaanza kusherehekea sasa hivi.
Ndio imetuweka hapa sana sana.
Mahesabu ambazo tumefanya sisi, hatujamtangaza mshindi, lakini tayari zile figures zinaonyesha kwamba yeye ndio mshindi. Ndio maana tuko mahali hapa siku ya leo.
Mambo yakiwa tofauti, mpo tayari kukubali?
Sisi tuko tayari kuyakubali, lakini kufuatana na utafiti yenye sisi wananchi tumefanya, hiyo utafiti yetu iko na hakika, tulikuwa na polling station zetu za kutosha, zinatuonyesha Baba Raila Amolo Odinga anaongoza.
Baba awe asiwe, tunamngoja baba, tunajua atakuja, na tayari tulishajua tumepeleka mtu Sugoi, na tuliwaambia mapema wakate miti bure, watajinyonga.
Tutakaa hapa mpaka ile wakati Amolo atakuja tuambie ameapishwa na tuko sawa.
Matio, tunatoka hapa twendi kwa manyumba, tunaenda Kasarani direct. Tukitoka Kasarani tunakuja State House. Mano serikali mabiro, tunatoka State House tunaenda Bondo, tupeleke uongozi nyumbani kwanza.
Asagombo baba ndalo mang'eny, nimesa tamani baba siku mingi sana. Na mimi nimefurahia, hata sijaamini kama ni yeye. Lazima nitaona.
IEBC hawajamtangaza lakini bado.
Ui, lakini watamtangaza.
Baba lazima ashinde this way round.
Hayo ndio ambayo yanaendelea katika barabara kuu ya mkoa hapa Nairobi, nje ya ukumbi mkubwa kabisa wa kimataifa wa hapa Kenya, wakiwa wamejazana vijana wakicheza na kuimba kwa kile wanacho.